Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kuwa mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2016 Jeshi la Polisi nchini lilipiga marufuku mikutano na vikao vyote vya ndani vya vyama vya siasa. Hatua hii ilitokana na baadhi ya vyama vya siasa kutumia mikutano hiyo ya ndani kuendeleza ajenda za kuchochea wananchi kutotii sheria za nchi na kupandikiza wananchi chuki dhidi ya serikali yao, hivyo kuhatarisha hali ya usalama wa nchi kwa ujumla wake. Jeshi la Polisi limekuwa likifuatilia hali ya usalama hasa inayohusiana na shughuli ya vyama vya siasa, na sasa Jeshi la Polisi limejiridhisha kwamba kumekuwepo na hali ya kuridhisha ya kiusalama na hivyo kuona hakuna hoja ya kiusalama ya kuendeleza zuio la mikutano ya ndani. Hivyo Jeshi la Polisi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2016 linaondoa katazo lake la mikutano ya ndani ya vyama vya siasa. Jeshi la Polisi linasisitiza kuwa maandamano na mikutano ya hadhara, naomba nirudia, Jeshi la Polisi linasisitiza kwamba maandamano na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa bado imezuiliwa, isipokuwa ile ya waheshimiwa wabunge ambayo wanaifanya kwenye majimbo yao. Zuio hili la mikutano ya hadhara na mikutano itaendelea hadi tathmini pana zaidi ya hali ya usalama itakapofanyika. Kwa hiyo tunachoondoa ni katazo la mikutano ya ndani. Mikutano ya ndani ya vyama vya siasa ni ruksa sasa, lakini mikutano ya hadhara na maandamano bado katazo lake linabaki pale pale hadi ufuatiliaji na tathmini pana zaidi ya kiusalama itakapofanyika. Ninaamini kama tutaendelea kama tunavyoendelea sasa, katazo hilo pia halitokuwa la muda mrefu. Jeshi la Polisi nchini linatoa wito kwa wananchi wote na vyama vyote vya siasa kuheshimu sheria za nchi na wakati wote kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi katika kuhakikisha usalama wa nchi hii, wa raia wake na mali zao. Tukimkamata mtu hatumwachii kwa sababu Jeshi la Polisi limetaka kumwachia. Tutafuata sheria inasema nini. Tutamuoji, tukiona ana ushahidi tutapeleka, kuna ushahidi tutapeleka jalada hilo kwa mwanasheria wa serikali na yeye atachukua hatua zinazopaswa. Wote mnapaswa kufahamu kwamba Jeshi la Polisi haliwafikishi watu mahakamani sasa. Swala la kufikisha mahakamani na kutengeneza mashtaka ni la ofisi nyingine. Lakini pale ambapo usalama wa nchi hii unahatarishwa, hatutosita, hatutoona aibu, hatutakuwa na kigugumizi. Pa kupiga marufuku tutapiga marufuku, pa kukamata tutakamata. Na nimesema tunajua vikao vya ndani ni vikao ambavyo ni vya kikatiba, Kwa hiyo vitaendelea. Sisi hatuwezi kujua watasema nini huko ndani. Lakini ninachosema, wakisema la heri tutakuwa pamoja nao. Wakisema lile ambalo ni la uvunjifu wa sheria, sisi tutatimiza wajibu wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.